Vita. Sikilizeni niwaambie kitu au sio? Mwamba nimekuja. Yaani kila kitu kiko sawa na ndio maana nimekuja yani. Yaani kama mdudu niiteni chawa. Kama mdudu wangani niiteni popobawa. Leo nimekuja kuweka mambo ili mradi mambo yaende sawa. Umenielewa bwana? Nimemleta huyu.
Huyu ndo Lefa. Ndo Lefa ambaye alikuwa amechukua na nguo zako. Hivi hizi drama mpaka lini? Drama drama kila siku, nimechoka.
Nilikuwa naomba unisamehe. Najua nimekuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Si unajua si wanawake ni tamaa tu. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa kweli. Naomba tuendelee kuishi kama mwanzoni.
Mzee Ndege! We Ndege! Mzee Ndege! Oh, Ndege. Naomba umsaidie rafiki yangu.
Amepatwa na nini?
Sijui, mimi nimemkuta tu amedondoka.
Hebu nisaidie.
Oh. Vipi?
Waka! Waka! Wetabita! Wetabita, na hivi unisikii? Yaani nakwambiaje, tumekuchoka mtaani, nimekuchoka pia. Biashara kutuuzia maandazi mabichi. Unataka tumwe matumbo? Unataka tuhare hapa mtaa mzima watu wote kwa ajili ya ujinga wako? Kama biashara imekushinda uache. Najua unanisikia, nimekwambia kwa mara ya mwisho. Uweze kufanya biashara uache. Hatutaki maandazi mabichi sisi.
Wewe Tabita! Tabita! Oya, wewe Tabita! Tabita! Ah, baridi. Oya. Huyu Tabita nimemkuta huyu. Eh?
Hiyo ndo salamu. Hivi una akili kweli wewe?
Kwani wewe salamu mwendo wa kutembeza mwenge ama inakuwaje? Sikiliza wewe, akili mimi ninazo. Kwani unaniona mimi nimechanganyikiwa? Ah, baridi mimi nimechanganyikiwa kweli kweli ujue. Na ndio maana unazikuta akili zangu hazipo ujue. Kila ninapohisi nahisi akili zangu hazipo. Yeah, nahisi zimechukuliwa na watu wazito. Baridi haina noma. Oya. Fresh shemeji, au sio? Baridi ndio zetu, au sio? Ile ile haina noma.
Mwingine elewi, asubuhi asubuhi mnavurugana na watu hapa.
Mungu, hasira itanipeleka babaya. Nipunguzie hasira. Angalia mkono unapotetemeka. Mungu nipige mtu. Ah, Mungu nisaidie.
Punguzia hasira, nipunguzia hasira. Punguzia hasira Mungu. Nashindwa hata kusimama kwa sababu ya hasira. Naweza kupasua hadi ukuta. Naweza kumpasua hadi mtu. Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nisaidie Baba. Naangalia angalia sasa. Ona sasa Mungu, Mungu nisaidie, punguza hasira. Nisaidie, nisaidie. Naamini Mungu utanisaidia, hasira itaisha. Amen.
Wewe Woka.
Amen. Amen.
Hivi una akili vizuri kweli wewe? Ah? Yaani unataka kupigana na kina Kuda basi wewe unaweza kina Kuda basi wewe? Mtu ameshachanganyikiwa ana makundi magenge kibao. Unataka kupigana naye? Hivi una akili vizuri kweli wewe mdogo wangu? Ukiumizwa hapa sana naanza kuhangaika na wewe hapa. Kwani lakini?
Dada, nimeshamuomba Mungu wangu. Yameisha. Zile ilikuwa ni hasira tu. Eh?
Toka hapa. Toka!
Njoo tuongee mara moja.
Hiyo ndo salamu.
Kabisa nimekuja yule binti sio kumfanya tu mpenzi, isipokuwa ni kichwa mimi. Na kwa sasa hivi naona amebadilika. Amebadilika sana. Sababu ni unakuja kuja nyumbani unamuombaomba, sijui nini nikamfundishe kupika mandazi, sijui kuuza mandazi, sijui kufanya nini. Kumbe sio kweli. Badala yake unakwenda kufanya mambo ya hovyo, uhuni. Yaani sasa hivi kabadilika, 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 kabadilika mpaka nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimemfanya yuko hivi. Na kwa nini unafanya hivi?
Mbona unachokiongea mimi sikielewi?
Unaweza kuja tena? Ah, bosi. Dada. Unamuona huyu? Ukisikia nakuletea malalamiko, nateseka, nahangaishwa, wananionea, wananinyanyasa, huyu jamaa ndo ananisaidia. Na ni bosi wangu. Yaani nikitaka kazi za hapa na pale ndo ananisaidia. Bosi.
Mbona hauko sawa?